Maana anakwenda anapiga mtu. Kwa hiyo ukija zile pointi ambazo wao walitakiwa kupoteza, ilikuwa na pointi zao 24, kuna pointi kama 9 hapo zilikuwa zinatoka. Sasa ukizitoa 9 ukiweka zilizobaki pale, anakuwa kwenye nafasi ya 6 au ya 7. Wanaanza kubishana wa magoli yako wewe mangapi ya kufungwa la gogoga ili awe ile nafasi. Kwa hiyo hiyo yote hawaoni. Mechi hizo zote walizokwenda hawakupata ushindi kwa matokeo. Sasa ukiwa unasema viongozi unakosea. Umeona? Kwa hiyo sisi tumefarijika. Tulikuwa tunawaambia watu wazee, lakini mnachokifanya, mnachokitumia kitu iko kibaya. Na jana sasa wameshindwa kufanya vitu vyao. Kwa hiyo performance haikuwa nzuri.
Vitu gani MZARAMO?
Umeona? Vitu vyao.
Vitu gani?
Si vitu, wanajua, mashabiki wanajua vitu vyao.
Basi kwa faida yangu mimi vitu gani?
Vitu vyao. Kamera kwa salt tape. Umeona? Kwa hiyo jana walikuwa wanaangaliwa. Kuna watu wenye mpira wao walikaa kwenye chumba cha TV wanaangalia hawa watu leo wanafanya nini. Kuna mmoja akajujia, bwana tunakutizameni, ole wenu. Kwa hiyo hawajafanya jana. Umeona timu limeshuka, beki hamna, watu wana ule ndio uhalisia wa timu yao. Na sio ile sijui ukiingia pili Gamondi 5 sijui nini na nini. Sasa ile anatakiwa sasa, ingekuwa ligi inaendelea anapigwa back to back, back to back, back to back. Na nafasi hii mimi nakwambia msimu huu sijui kama atapata hata nafasi ya 4.
Bwana MZARAMO, umemwona Djigui Diarra na Musa Kamara sasa. Huyu anakaruhusu goli 3, kasharuhusu goli 4.
Hey, na goli 4 unapigwa mechi moja goli 3, hiyo ni msiba mzito. Pumba zitajichenga sasa hivi. Pumba zitajichenga. Unajua chiriku mzee siku zote ukimtega na makapi anaweza kukukimbia muda wowote. Ukimtega na makapi muda wowote atakukimbia, atakwepa hali. Lakini ukimwekea chenga kumnasa ni rahisi. Unajua wao walijisahau. Unajua walipopita wao kuokota kuni, sie tulichuna kamba mbichi, sie wakale kuliko wao.
Yaani kwamba nyewe mnaujua zaidi.
Sie tunaujua zaidi. Sie tulikuwa tunawaangalia na tuliwaambia wale tuliowapandikiza kwao, tuliwaambia msiwe na papara. Sasa hivi nyie shangilieni tu. Nendeni.
Mnawapandikiza
Kuna watu tumewapandikizia pale, tumewapa pale. Kwa hiyo kila kitu sisi tunapata.
kina nani? Yaani watu wenu wapo kule.
Wapo wachezaji wao pale, wako watu wa nje, tumewapandikizia. Kwa hiyo kila kinachojiri sisi tunakipata. Umeona? Huu ndo ubaya ubwela wenyewe. Kwa hiyo mwanzo mwanzo tumewambia pandale, sasa hivi sasa ndo wale watu wanatufanyia kazi. Unamuona fulani anaonekana bwana kamuumiza fulani, kumbe shughuli hana. Fulani anafanya nini fulani. Yale yote ni maelekezo kuhakikisha kwamba tunawaporomosha kama kutila mnazi. Kutila mnazi likishakauka tu kudondoka kwake hatari.
Bwana MZARAMO, Ahmed amezungumza kwamba mkataba wake unaelekea kuisha na mpo mnamwangalia angalia akiwafaa pengineo.
Huyu Zizua ndo mtu mmoja wenyewe na Zengeli tu ndo alobakia kidogo na uhai. Lakini Mo Dewji kasema ninamwangalia mashabiki mnasemaje. Kama mnamtaka, mimi jana nimeenda juzi nadhani mlinioji, nikasema mzee, lakini nikaenda nikamfuatilia uzee wake sio ule wa kushindwa sie kumsajili. Anakuja kama Fabrice Luamba Ngoma, mzee wa kukata umeme na kupiga mipasi.
Yaani amezeeka lakini sio kivile.
Sio kivile. Tunahitaji miaka 22, 23, lakini sasa safari lazima iwe na mkubwa. Mdogo peke yake ataulizwa maswali atakosa, atashindwa kujibu. Safari yoyote ikiwa na mkubwa anakuongoza basi mnakwenda. Yule umri wake uko hapa kama na Fabrice pale wanakuwa pamoja, lakini unamuona anachofanya. Sasa hivi kule ukisikia yala, lakini wawe tayari na ndano ishafanya, basi watu wawili tu hao. Kwa hiyo tunaangalia sisi, tunaangalia nani wa kumweza kumweka kalio, lakini Mo Dewji kasema mashabiki wa Simba kama tunamhitaji Pacome basi hana shida. Na Pacome kashaonyesha dhamira kabisa, nia. Kwa hiyo tuseme wenyewe mzee au kijana, mimi kama shabiki nguli kabisa niwaambie kwamba Pacome nimeangalia jana umri wake, lakini nikarudia mechi zake, masozi zake bado zinafaa. Inatakiwa aje huku anywe more energy na nini, ashushe kile kilichopo, unachanganya na maziwa, alafu awe yuko sawa. Kwa hiyo yule anaweza kutusaidia. Kwa hiyo kama Mo sema mashabiki tunataka Mo Dewji kasema Atatuletea. Sio rais wa heshima tena, rais wa klabu. Sio rais wa heshima tena, rais wa klabu. Mo karudi, ubaya ubwela unaendelea. Kwa hiyo Mo sisi tutakachomwambia basi yeye anatekeleza, tushindwe sisi tu. Kwa hiyo baadaye akisema jamani mimi nina baya, tunamwambia una baya.
Kati ya wawili sasa unafikiri nani akija atampisha mwenzie? Kati ya wawili. Kati yao
Tumemzungumzia kwanza huyu Pacome. Huyu mwingine Mo hajapelekewa jina. Mo kaangalia kaona huyu huku. Kwa hiyo huyu mwingine Zengeli hajapelekewa jina. Nadhani nasema tu kule anajitahidi, lakini kwa huku unadhania utafanyaje? Unadhania atapata nafasi huku? Huku kuna watu wanamuona Edwin Charles Balua sasa hivi hatari, anataka sifa. Anafunga magoli, anapiga kwenye kwapa. Impossible Wengo anapiga mashuti, utafikiri nini? Na saa nyingine anakuwa mpaka anavuruga sehemu ya kutoa pasi, yeye anapiga tu. Sifa ile. Sasa ina maana ukichukua na huyu ukiweka huku namba atakuwa pati. Na pale kama unavyojua dirisha dogo hiyo mpanzu tunayo. Mzee wa kukokonoa kama Emmanuel Okwi.
Mtoto mdogo
Anapiga chenga kama anaanguka vile.
miaka 22.
Kila ukienda akakutambuka. Kila ukienda mpaka anafika kwa mwali kule Gedu anamang'anyua. Kwa hiyo ina maana tunavokwenda tunakwenda kufanya makubwa kabisa.
Vivinywia
Vivinywila magwiti sasa hivi hali yao dhofu la hali. Nimekwambieni tunaongeaga nyuma kabisa bwana, hawa shughuli hamna, lakini nyie wabishi. Lakini pamoja na shughuli hakuna, tumewapandikizia mamluki wetu. Tutakuwa tunawamonita kama tunavyotaka. Ndugu zangu wa Pemba, ndugu zangu wa Chake kule Pemba, lakini ukija hapo Zanzibar kwa kina Jabu Hamisi, Makunduchi kule, umeona kote wanahakikisha kwamba tunamfanya tunavyotaka, kwa sababu yeye kaamua kufanya anayoweza kufanya kuidhoofisha Simba msimu ulioisha wote ule, kwa ajili ya kufanya mambo ya ajabu, basi na sie tunaanza kumuumiza. Huu ndo ubaya ubwela. Ubaya ubwela ujue hadi sasa hivi una 10%.
hata 30 hujafika.
Haujafika. Kama wachezaji, kocha Fadlu anavyosema kwamba klabu sasa hivi timu yake anayotaka iwe nzuri kwenye 100%. Sasa hivi ipo kwenye 50%. Nusu ya ndo inavyocheza, lakini yeye bado hataki vile. Yeye anachohitaji ni kwenda kucheza 100%. Wachezaji wapambane, wawe na timu nzuri 100%. Kwa hiyo tunapoelekea ni patamu zaidi kuliko tulipotoka.
Tumewaona wenyewe wamefungwa, lakini wanawapigia makofi wachezaji wao.
Hapana, we hujaangalia vizuri. Rudi kwenye TV zako kaangalie, kaangalie kwenye TV zenu jana mlivyorekodi. Wengine kocha hawamtaki, wengine kocha kaishiwa mbinu, wengine kikosi tuliokuwa sisi tunasema kikosi chao sio kipana, hakuna. We unaangalia sasa hivi nikikuuliza ya Okwasi yuko wapi? Miguu haitamaniki. Ipo ngandu ngandu, trip shamba, trip gereji. Shughuli hakuna. Akicheza mechi moja shughuli hakuna. Lakini unaangalia ile mistrika yao yote jana wamewaingiza bwana wote. Wanawajua wanakosa magoli. Sasa si bora uache hao viungo kidogo watakusaidia. Kumtoa Stefano sawa, kwa sababu alikuwa hawasaidii. Shughuli ishaisha. Shughuli ikiambatana na mvua wali uliwawima. Kwa hiyo shughuli ilikuwa ishaisha. Lakini sasa bado uingize viungo wanaokufungia. Ile hata kama ningekuwa mie kocha najua hii migolgeta yote inakosa kosa magoli. Unaingiza, kaingiza Bareke, alikuwa yuko Mzinze, alikuwa Musonda, sijui Dube, wote kaweka pamoja. Nendeni mkashambulie. Lakini wapi? Watoto wadogo kabisa. Tabora ni timu ndogo kabisa. Na mimi siku zote nasemaga usungu msungile mdodo, mkulumiago usunguluriano. Kumchungulia utamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako utapata na tabu. Lakini jana mdodo kamchungulia mkulu, ndio hicho nitakachokaa. Tena kamchungulia vibaya sana mpaka fedhea, aibu. Simba hawezi kufungwa na mtoto goli 3 hata siku moja. Mtoto amfunge 3 bila 3-1, haiwezekani. Kwa hiyo jana mdodo kamchungulia mkulu, mkulu kafedheheka.
Yaani kama ni ligi isingesimama.
Kama wale kilichotokea nyuma tumekubali, tumefungwa, hatutukani viongozi. Leo Skaria sisi tunasema mzuri. Mwenyekiti wa bodi ya ligi mjomba wangu Almas Kasongo yuko safi kabisa. Kina Mario Ndimbo, Wilfred Kidao wako safi kabisa, hatutukani wana Simba. Lakini wao sasa washaanza, wataanza. Hawasemi timu lao bovu, timu lao haliwezi kuperform vizuri, timu lao lina kikosi kifinyu, Hicho hicho ndo kinaanza na hicho ndo maana anang'ang'ania mechi tatu, anakwambia kila siku tatu anacheza. Una wachezaji wangapi? Una wachezaji karibuni ya vikosi vitatu. Si ana wachezaji 28 sijui. Sasa 28 kwa nini usifanye rotation? Simba anafanya rotation, kila mchezaji anacheza. Kila mchezaji anacheza. Umeona? Hata Saleh Karabaka sisi alicheza mechi ya mwanzo. Sasa hivi tu ndo hajacheza. Lakini wote kina Duchu mmewaona. Wote rotation, mechi hii unachezesha hawa, mechi hii unachezesha hawa. Tumeenda wapi? Tumeenda nani Kigoma. Kigoma Diblo Fernandez Mavambo kipenzi cha watu wake kaweka nje. John Chazahu MVP mtarajiwa kawekwa nje. Steven Desa Mukwala mzee wa kawekwa nje. Umeona? Edwin Chazi Barua kawekwa nje. Wamecheza wengine kabisa. Okejepha kaanza na matokeo tukapata. Lakini baadaye wakaingia kipindi cha pili mwishoni magharibi ile. Lakini tukaja hapa Mbeya pia ilikuwa hivyo hivyo. Lakini tukaja hapa KMC akasema haya na nyie leo mloingia kipindi cha pili kule anzeni hapa. Na tukimaliza mazoezi kwamba tunajiimarisha kwamba kikosi chetu kiko vizuri. Baada ya tukimaliza mechi tunafanya mazoezi.
Bwana Mzaramo,
Pale ndo unaona muscles ziko vizuri. Ngoja kwanza. Pale ndo unaona kwamba muscles za wachezaji ziko vizuri. Tunamaliza mechi, wachezaji wanachaguliwa yule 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 yule, tuingie uwanjani, watu wanapasha, wanakimbia. Hapo ushatoka kucheza, ushanipa matokeo, lakini wanapasha. Pale tunaonyesha kwamba wachezaji wetu wazima, hawana injury, ni wadogo, tunatengeneza timu.
Bwana Mzaramo, tumalize na hili hapa. Ukiwa kama mdau wa soka, scenario ambayo inamtokea Kibwana Shomari akiwa ndani ya Young Africans, mwalimu kuto kumpa namba na mwalimu pia kudai ya kwamba hafurahishwi na wala hapendezwi na Kibwana Shomari kuwepo ndani ya klabu ya soka ya Young Africans na wala hana mipango naye. Unadhani pengine soka la wazao wachezaji wetu kama wakina Kibwana Shomari kutokupewa nafasi kwa ajili ya kwenda kuitumikia timu ya taifa, hii ipoje na chachu inakuwaje?
Hicho sasa, hicho kiukweli kabisa hawa wazawa ndio maana sisi tunakuaga tunapigania kina Edwin Charles Balua wacheze sawa sawa, na wengine wengine, lakini unamuona Mohamed Hussein anacheza na anaonyesha alichonacho, anapewa pamoja Valentino Nauma sasa hivi na yeye kaja kuuwasha kweli kweli. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto, Mohamed Hussein ataongeza juhudi na juhudi zaidi, kwa sababu mimi namjua tokea enzi ya Hassan Tekwasi, akizima anazima kweli. Umeona Shomari Kapombe performance yake, nakwambieni kila siku grade A kwa Tanzania hakuna fullback wa kulia anayeweza kumzidi Shomari Kapombe. Unamuona leo hata timu ya taifa kaitwa. Umeona Abdurazak Hamza, umemuona Kalabu, kocha kampa naniu, unamuona Kalabu anatokea sabu, yeye anaanza. Lakini sasa hivi kaumia, Kalabu anacheza, yeye bado. Lakini ndio vile wazawa wetu tunaona kuona kujenga timu ya taifa. Lakini sasa kama kule wapo, unajua kule kuna tabia moja. Kule kuna tabia moja ya kugawana midako. Hiyo ndo shida. Sasa unaweza ukashangaa labda akachukua mdako wa Gamondi. Kama una swali uliza. Kule kuna tabia mbaya ya kugawana midako. Sasa unaweza ukashangaa midako.
Midako ndo nini? Midako ndo nini mzee?
Midako sio kizalamu, midako si wanawake. Wanagawizana. Sasa huwezi kujua labda Kibwana Shomari kamchukulia kocha, kocha ana chuki binafsi. Mimi siamini kama anaweza kukosa fullback ya kulia kucheza hata mechi ya jana nayo.
Anaanza Dennis Nkane.
Unamweka Mkane ambayo winga wako. Ina maana huwezi kujua.
Konga.
Nimewaona na mashabiki wanaongea, nimewaona wanaongea Kibwana ana nini, sasa huwezi kujua wanachukuliana kule. Na ndio maana unamuoa msemaji wao haoi na yeye kuwachukulia chukulia wenzake, wanagawana. Unaona Aziz Ki kapewa Mobeto, lakini Mobeto sasa hivi sijui yuko na nani, sijui mchezaji mwingine, wanapeana peana tu.
Kwa sababu kubwa ni kutokupewa namba.
Ndio inawezekana, nasema sijaona, lakini hiyo tabia ipo.